Zangu, ila tu yeye mwenyewe tu alitokea kunielewa tu.
Mm. Eh, yani kakutamani anasema huyu bwana huyu handsome huyu mbongo huyu.
Ehe, alitokea tu kunitamani na nini, na alivyojua mimi mbongo, huyu mbongo na nini huyu, mimi ndio namchukua nataka niishi naye.
Mm.
Asubuhi sasa kwenye story kuna huku nikaletewa ile supu yao pale Mozambiki.
Mm.
Majani majani haya naweza kusema ile spinach yatiwe mazima mazima yale majani majani.
Yasikatakatwa yale.
Afu ichukue na yale makoloni yale ndio supu yao kule.
Eh,
Mimi nilishinda kula ile supu ya kwao, lakini kwao pale Mozambiki ndio supu, unaambiwa supu, yani ndio the best yani.
ndo best yani. Yaani kama hapo sema masupu ya kongoro zile nini yani.
Ndio pale sasa, ndio pale.
Mm.
Nikamwambia mimi hiyo imenishinda. Nikajikuta narudisha tena chenchi, alafu niko hoi balaa, tukaanza tu story. Dada akanipanga vipi bwana, mimi nataka twende leo nyumbani ukapajue. Kwako baridi. Hapa kalipa nani? Kuhusu hapa nini mimi fresh nishakulipia nini hapa mimi fresh, wewe usijali. Twende kutoka hapa utakapokuwa fresh yoga nini? Twende nyumbani kwangu kwanza kidogo ukapajue.
Mm. Mm.
Kweli kufika kwake Sister Dua akawa anaishi tu maisha ya kibachela, si unajua ye mwenyewe katoka pale, katoka kuna kijiji alitoka kaja pale kutafuta maisha.
Mm.
Si unajua zile kwa mfano labda vile mtu atoke Iringa huko wapi Mbeya, aje zake labda Dar hapa kutafuta maisha, si unajua akajikuta yeye mwenyewe dada akajikuta akawa anafanya kazi za ubamedi ila dada naye kapitia kwenye changamoto nyingi za mwanamke ambazo anakuwa anazipitia kipindi hana kazi na nini. Kuna vitu vingi akawa kapitia, sema akajikuta tena anahitaji mtu wa permanent, yani apate heshima yake kama mama wa familia, kama mwanamke yani.
Kama mwanamke.
Unajua zile mimi mwenyewe tena pale na ukiangalia bado ndo niko moto, afu bado dogo janja na nini, nikawa nishamchukulia yule mwanamke hapa, kwa nitakuwa na kizi mahitaji yangu tu na wa kunistarehesha tu na nini, afu mwisho wa siku naendelea na safari yangu.
Mm. Mm.
Nikajikuta nimekwama pale. Yaani ile safari tena ikasitishwa pale, ikaishia pale pale na Mpula.
Ikaishia pale pale, yani wanasema yani umeukita.
Nikawajikuta nimelikita pale pale ta.
Mm.
Nimelikita pale pale, asubuhi natoka nini ile naenda zangu kupiga misele, jioni narudi, mama naye katoka huko, bwana zunguka ukipotea nini ile, hapa unakuja hapa au unakuja kunifuata hapa baada ya kwangu, tunaondoka nyumbani. Nikajikuta naishi mazingira yale na bibi kibibi na bwana, nikajikuta nimekolea na mimi nikawa naishi maisha yale pale. Nimeishi maisha yale karibuni hata miezi minne mitano hivi.
Mm.
Mwaka ule tukaubadilisha pale pap, tukaingia 2000. Kuingia 2000 siku hiyo niko zangu Malikado Bombero. Bombero ni wale wana zimamoto kule ndo wanaitwa Bombero.
Fire.
Wale fire. Niko pale Bombero jirani na Beranezi, au sio bwana? Namuona kichaa wangu Omi Frenki yule mwanangu ambaye nilimwachaga kule
Ulimwacha mwanzo kabisa, umetoka naye Bongo ule.
kule, yule ndio toka na Bongo bahari yangu ambaye ndio yeye kanipa mpaka spidi zote na hasira zote za kusafiri.
Eh, eh,
Namkuta yule mwamba chizi, yani chizi kabisa, yuko kachanganyikiwa chizi kabisa, anaokota majajalani, yani chizi, yani chizi kadata.
kachoka hoi. Eh,
Mimi nikaangalia hii sura hii, mbona huyu, mbona kama mwamba namjua huyu.
mbona mjua huyu
Nikamsogelea karibu, naona ile kachukua hivi, yani ni mtu kama alikumbwa na kitu fulani kikatokea kumwasili kisaikolojia, yani kiasi kwamba mpaka akili yani akajikuta amedata.
akili zimeruka yani.
Sasa sijajua hicho kitu alikumbwa nacho wapi au vipi, sijui. Ila nikawa natamani nikae naye chini yule, mbona yule kama Omi yule, au hebu ngoja kwa nikaona aso kweli. Nikamwambia yule bibi, bwana wewe asikilize, mimi yule chizi yule pale yule namjua. Desa ese sita maluku esa ki kwamba achana naye bwana yule chizi na nini mwache, si unajua.
Mm.
Nikamwambia mimi yule mimi namjua, ndio Maluku ndo chizi, chizi ndo Maluku. Namjua mimi mwanangu yule yule, mimi nishatoka naye Bongo, kama yani ndo yule yule. Kweli kwenda pale hii kuita Omari.
Mm.
Si unajua bwana, yani jina lako jina lako tu.
Mm.
Nilipomwita ile jina akajikuta kastuka, akasema yeye kashanipoteza mimi.
Mm.
Na kumbukumbu tena zile hana kabisa, yani kwamba ni mimi. Nilijikuta pale pale nalia, afu nikagundua kwamba ndio yule kecha wangu Omari.
Afu tena na mimi pale hela nikawa tena hela zinakwenda zinapungua. Si unajua tena naishi pale na mwanamke na nini.
Mm.
Mimi nikajikuta mpaka lile dosho lote lile nimeenda nimekatika, nikaishia pale Buguru. Safari ikaishia pale, nikawa niko tu na mama. Da! Nishakolea tena na penzi la yule binti baridi. Lakini nia ya safari na mazumuni ya safari bado ninayo.
Unayo.
Lakini kutokana na mapenzi na nini, afu ndo ile unajua bado ndo niko hot hot miaka 18 bado ile bale bale ya kwanza kwanza ile niko hot yani ndo kakuta zile bale nikakuta kama zimenikwamisha safari, lakini nikaona no sweat.
Balee zile.
Na nilipokuja kumuona yule mwanangu da,
Ukazidi kuchoka.
kazidi kupagawa kabisa. Nilitamani sana nijue kitu gani ambacho mwanangu kakumbana nacho. Sema sikuweza kupiga naye story na yule mwamba tena mimi akawa kashanipoteza.
Na huku nao ushanogewa na penzi zito la dada na sijui ndio ilikuwa ndio mara ya kwanza.
Na huku tena nishanogewa na pendi za dada. Na mimi ndo nasoma la kwanza huko Kibongo nikupo, si unajua zile kishule shule nini mchumba kishule shule ikawa wapo, lakini yale mapenzi kwamba yani ya kukaa nyumbani ya kuenjoy zaidi yani tofauti ya kuibaiba kishule shule nini ndio tukutana chini ya mti sijui tofauti na mapenzi yale unajua.
Mm. Ala ila kukaa nyumbani ile sasa. Eh. Ya kuenjoy tofauti na ile ya kuiba iba.
Kwa mara ya kwanza nikawa sasa vitu na vienjoy, unajua leo nimerudi nini leo unajua nazienjoy muda wote yani usiku kucha na amka nao asubuhi unajua zile.
Eh.
Basi safari kidogo pale ikawa imesitishwa pale.
Umesitiza pale pale.
Nauli ikawa imekutikia pale boom. Mwisho wa siku sasa ndio hiyo siku nakutana na yule kichaa wangu da.
Mm.
Nikaona sio kweli. Mimi pale ikabidi sasa nianze kujifundisha ufundi wa kunyoa ili mradi maisha yaende, nianze tena kukichanga niweze kusogea mbele.
Mm. Yaende. Mm.
Nikawa nanyoa nyoa pale, najifundisha fundisha kunyoa nini kuna visaluni vya washikaji, visaluni vya kule vibanda vibanda tu. Naenda kwa mwana pale na Portuguese tena najua jua tena hapo tena yani ile napiga yani nishakaa mwaka mzima tena unaisha niko pale nikaona no sweat huku familia huku sijui wazazi imekuwaje na nini poa no sweat.
Mm. Shakaa sana. Mm.
Nikawa na yeye naenda na bwana hivyo sasa ya keru koltaka bero se yani keru koltaka bero kwamba baba mimi mwenyewe nataka mwanangu jifundishe kunyoa.
Kunyoa.
Ah basi mwanangu kama hivyo umependa kunyoa hivi basi baridi poa. Nikajifundisha fundisha kunyoa mpaka nikawa comfortable, yani niko vizuri kuna upande wa kunyoa, nikawa ni mtu anakuja anakaa anajiamini kabisa na namtoa kitu fresh yani ile by order.
Bomba kabisa.
Fresh nikawa kinyozi mzuri tu, maisha yakawa naenda pale. Baridi maisha yameendaenda pale, maisha yameendaenda. Kuna mwamba mmoja anaitwa askari wangu anaitwa Chogo. Yuko pale pale na Mpula, ni mbongo sasa huyo. Kwa anaitwa Chogo huyo.
Chogo. Mm.
Yule mbongo Chogo bwana alikuwa na mdogo wake anaitwa Mwinyi, au sio bwana?
Mm.
Yule Mwinyi bwana pale mimi ndo akanigea kijisaluni. Bwana mwanangu, kumbe wewe kinyozi mwanangu mzuri na nini, tulia hapo ufanye zako maisha.
Maisha.
Kama unataka kusonga mbele nini, wewe kichange hapa hapa nini, utasonga mbele. Hapa watu hawasaidiani, hapa bora hivyo unaufanya yako ndo kichange nini, usogee mbele, ujichange change yani.
Najichanga yani. Wakati huo bado mpenzi unaye yule.
Mpenzi hapo bado naye nikitoka zangu saluni asubuhi tena naenda zangu kwa mtoto yeye, naenda zangu magetoni namkuta sometime mama kawai yeye nini, anapika pika na kaangiza nini, maisha yanaendelea.
Geto anakaangiza.
Maisha yameendaenda pale, yameendaenda pale mwanangu, bi mkubwa yule bibie bwana akaja akapata ujauzito.
Eh.
Nikaona mama yangu mazoezi yashakuwa mechi hapa. Kwa masiala hapa na baki hapa.
Unabaki hapa hapa na familia, ushaanzisha familia pale pale.
Ndio na
Ai ai ai.
nikaona masiala hapa ndo nabaki hapa hapa tena, safari ya Sauzi ndo inaishia hapa.
Ishi hapa kwa mapenzi.
Nikaona na sio kweli.
Da.
Oya Mungu si Asumani, kama alisikia kilio changu au sijui ndio niseme bahati mbaya, ile mimba ikaja kuwa sio riziki.
Eh. Ikachoropoka.
Ile mimba ikaja kuharibika, ikaja kuwa sio riziki.
Wakasema eh.
Na ilipokuja kuharibika mimi nikasema kwa upande wa pili nikasema alhamdulillah. Mimi tena hapa tena hapa nifunge moyo konde, nisiangalie ili penzi.
Mm.
Mimi hapa nisonge mbele kwa sababu maisha pale magumu sana kama huna fani, kama huna kitu chochote.
Mm.
Halo. Hamna mtu atakasema kuchukue kwamba twende ndugu yangu wewe Mtanzania mwenzangu kaa pale.
Mm.
Hakuna msaada huo.
Hakuna.
Yaani kwanza mtu akijua mbongo mmoja kwanza anapita huko ana bali. Hataki gozigozi.
Najua atanijua hapa kuleta mambo yake.
Hata sasa kwa gozigozi tutakuja kusumbuana mambo yake. Yeye mwenyewe kashapitia time kishenzi yani yeye.
Mm.
Umeona bwana? Da. Nika nanyoa nyoa Huku na kichanga changu na nyonyo huku na kichanga changu. Nikaenda sehemu nikaenda kuulizia kabisa malori, kaambia bwana hapa yapo malori ambayo yanabeba mizigo nini yanaenda zake Maputo straight straight, yani Maputo moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Nikaulizia pale, ah bwana hapa bei gani? Ah hapa bwana mpaka Maputo bwana hapa doge millions.
Mm.
Ah doge millions yani 2000 ya pale Mozambiki.
Mm.
Kaona hapa doge millions nitaipata vipi baridi. Ikabidi mimi sasa pale nitoke niende zangu kubeba mizigo sokoni. Ikawa nasubiri ile malori amekuja nini ile anashusha labda nyanya nini ile. Sasa ikawa kukubalika pale nipewe kazi ikawa ngumu, watu wanapeana wenyewe kwa wenyewe, yule Lama, yule Juma, yule nani, wanajuana yani kwamba sisi ndio kikundi chetu cha hapa, ndio sisi wapakuaji.
Mm. Mm.
Mimi naenda pale kuomba namba mpaka kupewa kubeba mizigo nikawa mbinje. Bwana itakuwaje hapa rafiki yangu? Ikabidi mwanangu niingie roba, nichukue roba, niingie street nianze kuokota vyuma.
Mm.
Ile chakula ni mradi ile nipate hela nikizi mahitaji yangu mzee, nisonge mbele.
Mbele.
Mama watoto yule huku nikitoka simuagi naenda wapi wala nini, ila sasa akawa anashangaa saa nyingine narudi mchafu, na wakati kazi zetu za saluni nini unakuwa smart, lakini mbona wewe uko mchafu, unafanya kazi gereji au hivi?
Mm.
Nikamwambia ah bwana mimi najifundisha fundisha ufundi gereji bwana huko. Kumbe ajui mimi sina kazi sina nini, lakini inabidi nitoke kiume nini na ukota ukota misumari vyuma nini, yani uchakalangu ili mradi salio liingie tu mimi nisonge mbele, nisonge mbele.
Mm. Usonge mbele. Mm.
Kweli kikilikakala huku na huku, nikawa naokota zangu misumari nini ile scraper scraper ni ile na unga unga, natembea kweli kweli, mvua yangu jua na kuna jua ubanguni hapo na mpula sio poa.
Mm.
Bongo hii na afadhali. Au nilikuwa mweusi kama chungu cha kupikia marage vile. Yaani noma. Baba mara mbili nilikuwa hivyo mweusi. Lakini kaona no sweat, bora yangu hapa yatimie.
Yatimie.
Nikakichanga hivyo hivyo, nikakichanga, nikapambana, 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 nikapambana hivyo hivyo. Mpaka nikaja kupata buku jero ya Kimozambiki. Afu kule nitakiwa 2000 kwenye malori kule ya kwenda kusogea zako mpaka Maputo.
Mm. Maputo.
Baridi. Siku ya kwanza nikaenda kulialia pale na buku jero, na kama vichenji chenji tu kama semi cash, yani vihela vya kula vidogo vidogo tu vichenji tu, lakini ile buku jero ya kwenzi kwenzi tu ndogo ndogo 200 ya, lakini ile buku jero nimeweka zangu pembeni kama pembeni, yani hii nauli.
Vidogo tu yani. Kama tuseme hata 200, 500 bukubuku zile. Vikwenzi kwenzi
Kaenda pale kulialia na madereva nini, yani fanya mpango, mimi hapa naondoka sasa hivi. Mwingine mimi nitaondoka zangu jioni jioni, yani chuma ziko silencer pale, zingine unaona, yani ndio sehemu ambapo kuna malori malori, si unajua zile ya kuondoka.
ya kuondoka.
Mwamba kweli mwanangu, akatokea mwamba mmoja nini, yule mwamba ni Mburundi. Mjomba, nataka kwenda South Africa. Nikamwambia mjomba bwana, mimi nataka nisogee sogee zangu mbele, ila nikifika pale Maputo uko mbele nitajua mwenyewe nitakuwa vipi, lakini wewe nisogeze hapa. Kweli yule mwamba nini na Mburundi mwenyewe anajua ngata ngata kidogo Kiswahili, akajikuta ananipatagi kwa ile ile bukujelo yani ya pale.
Mm. Mm. Bukujero.
Nikamwambia basi poa mjomba, utakalia kushoto hapo mjomba, tutakuwa pamoja, tutakwenda. Kuna hela ya kula njiani? Nikamwambia mjomba, mimi hela niliokuwa nayo ndio hiyo hiyo, lakini mimi kula siangalii hiyo, mimi ninachohitaji nifike.
Nifike tu.
Sasa tukitoka hapa kuna siku tatu, mbili, afu kesho ndo tunafika. Yaani tunalala siku mbili njiani, ya tatu ndo tunaingia Maputo. Sio hapa, ni mbali. Kanitajia pale kilomita 1700.
Mm.
2700.
Mm.
Kilomita 2700 kutoka Nampula mpaka Maputo.
Mm.
Baridi. Kweli mzee, nikapanga siku ya siku mzee, mjomba kaniambia bwana, hii chuma inaondoka hapa kesho tu jioni. Mimi nilikuwa nataka niondoke leo, sema leo hapa kuna dokumenti za hii gari hazijatimia, sema mimi nitaondoka rasmi kesho jioni. Njoo nikamwambia mjomba, mimi nitakuja kulalia hapa hapa bwana, ili bado usiniache. Kwa hiyo tena nikafikiria yule mama nilikuwa nimuaga vipi huyu, na haina haja ya kumuaga hii. Nikachukua tu kibegi changu nikatia vinguo vyangu viwili vitatu, nikamwambia nakuja. Naenda zangu hapo. Takiba sikuiaga, sikumwaga yule bibi, naenda wapi?
Unaenda wapi?
Nikaenda nikaagia pale asubuhi mwanangu, safari tukaianza ya kuitafuta Maputo. Chuma imeanza asubuhi nini pale ile njenje, chuma imetekenya pale nini, kaichetea lesi pale nini, kajaza upepo nini kajaza upepo pale nini fresh ile ta Chuma ikaanza safari mwanangu.
Twa pepo nini fresh.
Imeanza safari, imeanza safari, imeanza safari mwanangu, imeanza safari. Tukafika sehemu moja pale panaitwa Liosa.